Hata mwili wa Kristo ujengwe. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele hiki ni kipengele ambacho tumekisoma mara nyingi, kwamba Yesu alitaka kazi yake aliyoianzisha kumkomboa mwanadamu iendelee, na hivyo kwa sababu alitaka kazi ile ya kumkomboa mwanadamu iendelee, ndiyo maana akatoa vipawa hivi. Vipawa hivi vimetolewa kwa kusudi moja, tunasema ni huduma za msingi zilizotolewa na Bwana Yesu mwenyewe kwa kusudi la Agano Jipya la milele. Tulikuwa na Agano la Kale ambapo tulikuwa tunaona palikuwa na makuhani, manabii na mitume. Katika Agano Jipya Mungu anaongeza neno wainjilisti, wachungaji, walimu wanakuja kutokea kwenye Agano Jipya baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Sasa kwa kuwa makusudi ya Mungu ni kujenga mwili wa Kristo, mwili wa Kristo wapendwa, unajengwa usiku, unajengwa adhuhuri, sijui alfajiri, sijui mchana, sijui asubuhi, sijui alasiri, sijui jioni. Hizi huduma alipoteka mateka na kuwapa wanadamu, alikuwa anawapa kazi. Hawa wenye huduma hizi wamepewa kazi. Neno huduma ni kazi. Ana huduma gani? Maana unahudumia eneo gani? Maana yake una kazi gani? Na ndio sababu mtu akishakuwa nayo moja ya huduma hizi tano, muda wake mwingi utaliwa na huduma kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ni kazi. Mtu akishakuwa na huduma ya kichungaji, muda mwingi akautumia kutafuta hela, ile huduma huwa haizai wala haiwezi kuponya watu. Kwani inahitaji kiasi kikubwa cha energy, inahitaji kiasi kikubwa cha maombi, inahitaji kiasi kikubwa cha muda. Inaweza kusukuma huduma asubuhi mapema tu, wengine wanajiandaa kwenda kazini, wewe ile huduma ikakusukuma, kahubiri, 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 kahubiri. Mfano ni mwinjilisti au ni mwalimu, andaa kitabu, andaa kitabu, andaa kitabu, andaa kitabu. Utakaposema huu ni muda ambao unapaswa kwenda kutafuta, utaipuuza ile sauti. Ndipo ambapo na ile huduma yako inapoweza kuzidi kuzorota na hatimaye haiwezi kufanya kazi. Sasa katika mwili wa Kristo tunasema kwamba kuna viungo vingi, lakini moja ya viungo hivyo tunavyoenda kuviangalia ni hizi huduma tano. Mungu anataka kila ilipo itambuliwe kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kijana mmoja alikuwa na fedha sana, na Mungu alimpa zile fedha kwa sababu ya kanisa, ili awe anasaidia watu. Yeye zile fedha akazitumia kusaidia ndugu zake na kujenga majumba ya kifahari na kujitafutia umaarufu. Alipokufa, Mungu akamwambia, kazi yako niliyokupa ilikuwa ni kutunza watu wa Mungu, kutunza watu wa Mungu, kuhudumia huduma zangu. Wewe ulifanyia nini hizi fedha? Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye akasema kwamba hizi fedha kwanza nilizipata kwa kusoma, Kwanza nilizipata kwa ugumu, na wala sikujua kama Mungu umeniweka kanisani niweze kuzitumia hizi fedha kujenga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia, nitakuhukumu hata kama hukujua, kwa kuwa msukumo wangu ndani yako ulikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposhtuka katika hilo akatafakari sana, ila akapewa somo. Kumbe ulichopewa na Mungu hata kama hutakitambua, hukumu iko pale pale. Hawa waimbaji ambao tunawaona wanaimba nyimbo za dunia, wale ambao vipaji vyao vimeletwa ndani yao kwa kusudi la kumtukuza Mungu, wao wanamtukuza shetani, watahukumiwa hata kama hawakujua kwamba wanastahili kumtukuza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu msukumo wa kuimba ndani yao ulikuwepo na uliletwa na Mungu kwa kusudi la kumtukuza yeye. Wao kwa akili na utashi na fikra zao wazi wakajua kabisa hapa anamtukuza shetani, na wakadhihirisha na wakaendelea kumtukuza kana kwamba yeye ndiye mkuu. Kwa hiyo kazi kubwa sana ya mchungaji ni kulea, kulisha, kufunua, kudhihirisha. Wewe unavyoenda utafaa sana ukifanya hivi, wewe utafaa sana ukiishi hivi. Alafu mtu huwa anasema nina maisha yangu, nina kazi yangu, mimi siwezi kuenda hivyo wakati mimi nina maisha yangu, mimi siwezi kuenda hivyo wakati mimi nina kazi yangu. Yule Biblia inasema muache, lakini umuache amesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiangalia tangu mwanzo nimehudumia watu wangapi, nimebatiza watu wangapi, nimewafundisha mafundisho ya awali watu wangapi? Hakuna hata mtu mmoja naweza akanyosha kidole akasema nilimuibia kitu, au aliingia hapa akakaa miezi miwili hakujua kitu, nikamkwepa, nikamkimbia, nikajifanya mkubwa, sikumfundisha, sikumjulisha ya kufanya. Sidhani kama yupo. Zaidi sana mimi naweza nikawa na madai. Wako ambao hadi niliwapa mitaji wakanidhulumu, wako ambao niliwaacha huku ndani wakaniibia 200,000 huko ofisini wakakimbia nazo, wako ambao walinivunjia mlango wa nyuma huu. Hayo naweza nikawa na madai mbele za Mungu, lakini mimi hakuna mtu ambaye aliingia humu akakaa miezi mitatu, miezi minne, mwaka mmoja, sikumjulisha wewe unatakiwa ufanye. Kwa kazi ya kichungaji ni hiyo, lakini yule mtu ambaye anajulishwa, unapaswa pia uwe na akili. Kwa nini najulishwa haya? Kwa nini mtu anapanda madhabahuni kunijulisha haya? Inawezekana ni jua tu linawaka, ndio maana unashindwa kuelewa thamani ninachokujulisha. Lakini ni jua likizima, unadaiwa. Utaambiwa wewe nilikupa hiki ufanye vile, kusema mimi nilikuwa ninaingia kanisani, mimi nilikuwa ninafanya hivi. Kwani mimi nilikuwa? Hakuna mtu ambaye atajitetea machoni pa Mungu, kwa sababu ndani ya mtu pana roho wa Mungu na nje ya mtu pia roho hushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivi vipawa tunapoenda kuvitambua, makusudi makubwa ni kwamba kajiendeleze. Jana nilikuwa pia mimi nimeitwa kuamsha kanisa liwe macho, waamke watu. Huduma zote ziko kwa ajili ya kuamsha na kuwaketisha, kwamba wewe kaa pale utafanikiwa, wewe biashara utafanikiwa, wewe huduma hii itakufanikisha, wewe Mungu amekuweka kwa ajili ya hii. Hilo ndio nililopewa, na hata nilipokuwa naanza uchungaji ndicho Mungu alichonisisitiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kazi yako wewe ukiambiwa mimi ni kajiendeleze. Mimi ni mchungaji, ndio, nenda kasome chuo, kaongeze maarifa ya theology, soma vitabu, fuatilia wachungaji wanafanya nini, huduma hii inafanyaje. Itakuwa kulingana na kiasi cha ufahamu. Mungu anatumia ufahamu. Ufahamu wako ukiwa mdogo, hata kama una huduma hiyo kanisani, ni sawa na kisu kisicho na makali. Kisu kilicho na makali kinakata vitu vingi, Kisu chenye makali kitakuchelewesha na kinaweza kisikate baadhi ya vitu, kikakata nyanya lakini nyama kikashindwa. Hiyo ni kisu. Makali, kukinoa kisu ndiko kukifanya kisu kiendelee kukata vitu vingi zaidi. Kwa huduma ni kama kisu ambacho ukishajua ninacho, kazi ya kukiendeleza ni wewe. Kakinoe, kajinoe. Mimi nimeambiwa ni mwinjilisti, nifanye nini? Nikasome, nikajue mengi, nikafuatilie mengi na nikahubiri kwa viwango vile vya shauku ya moyo. Kwa sababu nasema hivi, mwenye kiu ya haki atashibishwa. Kumbe viwango vya kiu yako, mimi nataka, mimi sitakuwa mwinjilisti wa Nyambwera, mimi sitakuwa mwinjilisti wa Tandika, mimi nitakuwa mwinjilisti wa kimataifa. Nia ya ndani ikawa hivyo, na shauku ikawa hivyo, na maombi yakawa hivyo, na ukawekeza hivyo, si muda mrefu utapigiwa simu. Alo, mimi niko sehemu fulani, nimepata adresi yako hapa, naomba uje tufanye kazi, tufanye huduma. Unakwenda unafanya huduma, unarudi kule. Kama huduma Mungu amekutumia, ndipo watu wanapoendelea kupata taarifa, utatumika tu kwa viwango vile Mungu anataka. Kwa hiyo mtu ambaye akisema mimi nimeambiwa ni mwimbaji, akakaa tu anasubiri apangwe, apande madhabahuni aimbe, huyu mtu kitakachotokea hawezi kustawi. Ni kisu kisicho na makali. Ila akisema kumbe mimi ni mwimbaji, kila Alhamisi sitakula, sitakunywa mpaka Ijumaa takuwa naombea uimbaji wangu. Alafu hiyo siku nitakuwa nafunua, nasoma waimbaji walifanya nini, waimbaji wanafanya nini, tajifunza tena hata kwa watu waliotoka vyuo vya waimbaji, nijue hata ABC za uimbaji. Huyu mtu si muda mrefu watu wataanza kuona kile kilichoko ndani yake, na itafika mahali Mungu atampa na fedha, ataenda kujiendeleza, ataimba nyimbo, zitaingia hata Facebook, zitaingia YouTube, zitaendelea, watu watanunua CD zake, watu wataweka kwenye flash. Na si tu hapo, Mungu anaweza kumuinua zaidi. Kwa nini waimbaji wa duniani wanafanikiwa? Wanafanikiwa kwa sababu wamezifanya vile vipawa viwe kazi. Kipawa cha Diamond ndio kazi yake. Yaani ana makampuni ana nini, lakini kinachomuumiza kichwa kila usiku na mchana, niimbe kitu gani kipendwe, niimbe kitu gani kipokelewe. Hawezi hela, hela zinaanza kumfuata. Kipawa ni chema, kila kigeukapo kinafanya nini? Kinafanikiwa. Mmesoma Mithali, kipawa ni kitu chema, kila kigeukapo kinafanya nini? Kinafanikiwa. Lakini pia kipawa kitakuketisha pamoja na nani?
Wafalme.
Huwezi kukaa na wakuu wakati umevaa nguo chafu. Utakaa na wakuu umevaa suti. Nani atakuletea suti? Kipawa. Mungu anainua mtu kulingana na kipawa chake. Kwa hiyo kitu gani tunazungumza? Ukijua una kipawa, mimi niko kanisani hapa, siko natoa ushauri na saa hapa, niko nahubiri, sawa? Ukishajua una kipawa Mungu amekupa, wekeza nguvu, muda, fedha hapo, kwa sababu hapo ndipo hata na baraka zako zitatokea hapo. Hawa watu wa duniani wametuzidi hapo tu. Wao wakishajua ni mcheza mpira, ndo kazi yake, awe na maduka ataweka watu wasimamie, awe na nyumba kwanza utazijua yeye, utamjua kwa sura moja tu. Muda mwingi atautumia kucheza mpira, kujifunza kucheza mpira, kwenda kushirikishana na timu mbalimbali, aongee na ule mpira anaocheza ndio utakaomletea umaarufu, heshima, fedha, utajiri na kila kitu. Ndugu zangu, kwa nini amewekeza kwenye kipawa? Kipawa ndio asili ya mtu. Kipawa ndio kinachoingia ndani ya mtu akiwa bado tumboni. Hakuna kitu unapewa ukiwa bado tumboni nje ya kipawa. Kila kitu, mke utampata ukishakuwa, sijui kila elimu utaipata umezaliwa, lakini kipawa unakipata tangu tumboni. Kwa nini ni tangu tumboni? Kwa sababu Mungu anakujulisha kwamba asili ya mafanikio yako duniani ni hapa, unazaliwa nacho. Ogopa kitu unachozaliwa nacho, kina thamani kuliko vyote unavyovikuta duniani. Hicho ndicho muongozo, hicho ndicho kanuni ya kimungu kwamba hivi ukienda hina hiki umefanikiwa. Nabii Yeremia aliambiwa, huu nabii, tazama nimekufanya kuwa nabii wa mataifa tangu tumboni mwa mama yako. Biblia inasema wanawake wamebeba viuno Viunoni mwao, wanaume wamebeba viunoni mwao wafalme. Kumbe unajulikana wewe ni mfalme tangu hujazaliwa. Ufalme unawekwa ndani. Kama kuna mtu ambaye ataweza kwenda kuumiza kichwa kwenye nini nifanye kuhusiana na nilivyo, huduma yangu, karama yangu, huyo mtu atafanikiwa. Ustawi wa mtu mmoja mmoja ndio maombi yetu ya wiki hii. Tumeanza Jumatatu, leo tunamaliza. Ustawi, utastawije? Ustawi sio wingi wa fedha. Ustawi ni nini? Ili ustawi lazima ujue chanzo cha ustawi wako. Unaweza ukawa na mbegu nyingi, lakini ukazipanda sehemu ambayo rutuba yake hazimei. Rutuba ya korosho, wewe unaenda kupanda mbegu, labda umepata mbegu za mchicha au mbegu fulani, utafika kule utazimwaga kwa wingi wake, lakini kwa kweli hazitazaa. Lakini ukishajua huu udongo unamea mbegu gani, hata kama utakuwa nazo chache, ukipanda utavuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mimi moyo wangu ni kama udongo. Je, udongo wa moyo wangu unamea mbegu gani? Mbona huwezi kusema? Una matatizo gani? Udongo wa moyo wangu unamea kitu gani? Udongo wa moyo wangu unamea mbegu gani? Ni uimbaji? Ni uchungaji? Ni uinjilisti? Ni kitu gani? Ni biashara? Ukishajua Mungu amewekeza nini tumboni mwa mama yako unatoka nacho, uwekeza hapo ndugu yangu. Hutalia njaa, hutalia kiu, hutalia mavazi, hutalia utajiri, wala chochote kinachoonekana duniani. Wewe utakuwa mtawala. Biblia ikasema alituumba akasema nendeni mkatawale. Mkafanya nini?
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.